Ulipo, sisi kama majirani kipenzi, mimi kama jirani mwema kipenzi cha watu, tunakutakia kila la heri, Mungu aweze kukuponya kwa yale ambayo unayapitia. Majirani hivi kadhaa sikupenda kuleta hii habari zaidi. Akothee ni mgonjwa alila
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Eti Stella. Sela, sio Stella. Mwache kuniinvite na mambo ya magame game size. Toka. Toka. Hawa watu wa magame game wananiinvite sana, sitaki sasa hivi. Muda bado. Niache kidogo. Ni muda wa kuongea na watu wangu. Anyway, guys, mtap tap the screen, mtapuru. Chebo, Chebo. Chebo, usiseme hivyo. Usiseme navyo, si zilienda. Si wewe ndio ulinicheza, uliniacha kwenye mataa. Nikapigwa kama nilipigwa game 10. Nilipigwa kama mburukenge. Nilipigwa kama, yani, nilipitia magumu. Mniombe ninyi nipitie, napitia heartbreak. Utakoma. Unapitia heartbreak. Haya, endelea kupitia. Ache bo, we niache, tunapitia magumu. Yaani nilitandikwa. Nilitandikwa mbaya. Nilitandikwa na Joffrey, nikaja nikatandikwa na Lions na Anabenta. Na mimi nasema Mungu tu. Mungu anionekanie. Na wewe si ulikuwepo wewe, wewe unaniambia pole. Si ulikuwepo hapa na wewe. It is not normal memes. Ni normal where? Which normal? Nakuja hapa tunacheka. Muda wa kuni, na mimi muda wa kunielevate ukifika nikiwaambia tunacheza tunacheza. Sasa nyinyi mnataka tu chai, mnataka tupige story tucheke, lakini muda na mimi kunifanya mimi nionekane niwe mtu kwenye watu, mnanikimbia. Yeye nilikuwa na monster hapa. Yeah. Na Prituma at least alikuwepo jana, unaona? Mambo ni mengi. Bwana save birthday. Naelewa birthday yangu tarehe 28 guys. December. Insha Allah. Mungu anapotujalia uhai. Baji yangu ilishatoka long time ago. Ni vile sijaipost na nimestop kuipost because ya isilete, inaitwa nini kwa kizungu? Traction. Mtajua wenyewe hiyo hiyo. Isilete traction na birthday za watu wengine yani. Unaona? Ikaonekana na vaa yangu au nimeweka ya kwangu, then na ya wengine bado haijafika, so you have to respect your people sometimes. Distraction ya nafikiri ya ni ya ona mwingine ti restriction. Wewe umesomea wapi? Ndio maana umeweka flag ya Ethiopia. Umeweka flag ya Ethiopia eti restriction. Restriction ilikuwa nafungiwa live hapa. Mwingine ti attraction. Mumesoma wapi nyinyi? Kupitisha story mtaniua mbavu saizi. Inaitwa distraction. Yani usumbufu. Mambo ni mengi. Umeshaanza kunipigisha mastori hapa. Tapuru basi. Mtapuru. So nitavaa baji yangu, nitaivaa nani itakuwa saa tarehe 15. Nitaenda kwa birthday ya Mary Pretty nikiwa nimevaa ya kwangu already. Yeah, na nitaipost ambapo ndugu zangu, ndugu jamaa na marafiki mtavaa kama kwa upendo, lakini yeah, na nahitaji mje kunisupport as usual. Nitawashukuru sana, shukrani sana. Oh, thank you my darling. Thank you. Yeah, mambo ni mengi. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Napitia magumu na hiyo kitu, hiyo allergy imekataa kutoka kabisa yani. Ilikataa, nimetumia dawa lakini when is your birthday? December 28th. Tarehe 28 December.
Saa 4 usiku Kenyan time tutakuwa hapa tukicelebrate. Hiyo siku inakuja mara moja kwa mwaka, siku ya kuzaliwa. By the way, nakuwa na event mara mbili kwa mwaka. Nakuwa na official match ambayo inakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 7. Na hiyo there is a reason why. Watu ambao wanajua wanajua why. Ona huyu mwingine eti haramu. Nani unamtukana haramu hapa? We Baraka. Baraka Ali. Sura nzito kama kende ya rafumuli. Toka hapa ibilisi mjawalana wewe. Na t-shirt zako nyekundu hapa. Takataka. Malaya mkosa nyota. Hey Mungu, I'm so sorry. Lakini Mungu, na hizi dhambi zingine kuziepuka. Pupu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mungu, nimesema leo sitaki maneno. Sasa si ndo ananiattack. Anakuja anaanza kuniattack for no reason Mungu. Mitihani mingine unatusamee Mungu, tunapitia magumu. Kama huyu anakuja kunitusi nimetulia zangu hata sijaanza kuchangamka. Puh. Astaghfirullah. Ndio hivyo. Tulikuwa wapi? Ehe, so nilikuwa nasema wengi wanaelewa why huwa nacheza official match tarehe hiyo, tarehe 3 mwezi wa 7. Na always tarehe 28 Disemba inakuwa ndio siku yangu ya kuzaliwa. Kabisa nimezaliwa mwezi mmoja na Yesu Kristo. Na ndio maana roho yangu, yani roho yangu ina chembe chembe, ina chembe chembe za, ndio maana najiita Team White. Roho yangu ni nyeupe. Sio rahisi. Sio rahisi, angalia kwa hii platform. Disemba yote inakuwa ni ya kwangu. Ndio ujue roho yangu ni tofauti na wao. Disemba inakuwa ni ya kwangu. Anyway, mnaendeleaje? Mtapuru guys. Yeah, mtapuru, tapuru, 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 BU. BK, you are turning 70. Umenizaa. 70 umenizaa, unanipangia mpaka miaka. Online parent. Online parent, unanipangia mpaka siku ambayo nimezaliwa. Yaani unanijua natimiza miaka mingapi. Yaani mnavyojua maisha ya watu kuliko watu wanavyojijua. Makofi kwenu wote. Yaani unanijua kuliko. Na kutaka nichukue. Distraction wahead wewe. Siniletee mambo mengi hapa saizi. Nimesema mtap tap the screen. Tapuru kabla kijaumana tukiendaga. Si ni kweli? Ni kweli. BK, I'm in love with you. Na ukimwambia mtu unampenda, unampenda kitu gani? Wewe abitulia, ajuza. Mimi ajuza anakuwa ni mwanamke. Tumieni Kiswahili vizuri. Ajuza ni mtu ambaye amezeeka lakini mwanamke. Sitowafundisha kila kitu hapa. Unajua ile neno ajuza ni mimi ndo nilitaga hapa. Nilimtukanaga nani ajuza? Nilimtukanaga M kipindi hicho. Mlikuwa hampo 2024, 2023 huko. Alinigeuka ghafla nikaambia utaniambia nini? Yo, nikaambia wewe ajuza usiongee na maajuza kanitia ugonjwa. Watu ajuza ni kitu gani? Nikaambia ajuza ni 1 2 3 nikawapa. La haula wala quwata. Guys, nimeshaitikia salamu ni moja, siwezi kuitikia salamu zote. Nimeshasema wa alaikum salam wa rahmatullah. So, ina maana kila mtu akijitokeza akisema salamu alaikum, salamu alaikum, nitapasuka koo. Nilimkanyagaga M. I just love you a lot. Kwa nini unanipenda? Kwa nini unanipenda? BK, hey babu. Tapuru, babu babu yako. Tap tap the screen hapo. Sijui niweke dawa. Unajua nikiwashwashwa humu, sababu dawa ambayo natumia yote haiendi sawa yani. Inabidi niweke Vicks, nikiweka Vicks kidogo inatulia. Yaani nawashwa, pua inaniwasha. Uhoro, uhoro, uhoro mwana wetu. You look good. Hebu ngoja niweke filter, kwani ni kesho?
Unajua hapa sijawekea, ndio maana naambia hivi, ngoja niwawekee filter ambayo mnanitukanaga nayo. Ndio hiyo hapo. Hii ndio ile filter mnaitaga mkorogo. Mkorogo na waangaliaga tu na wacheka. Na iko vipi? Si niko sawa tu. Eti toa. Nitoe na ndio mmeizoea. Si ndio mmezoea? Basi. Remove. Ah, nimetoa sasa. Nishatoa. Mbona kiherehere? Si mmeshazoea hiyo kitu. Si ndo natumiaga miaka yote. Ni siku hizi tu nimeamua sema sitaki kutumia. Nikaacha. Astaghfirullah. Ona hawa watu. Hatu ni vigeugeu. Na mimi miaka yote si nilikuwa nikiwachokoza. Mke mkorogo na waangalia tu, sitaki kutoka sababu sipendi kuprove mtu wrong. Kwanza kujijustify. Guys, haiko hivi, no. Mimi hata ukiniangalia ndugu zangu, tena ndugu zangu ndo weupe. Ndugu zangu ni weupe. Pe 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 pe. Anyway, nitulie zangu tu hapa. Guys, mtapuru, mtapuru. Unaona mko very slow. The way mnavyokuwa very slow na mimi nakuwa slow kuingia kwenye hiyo mood kuwapa kile ambacho nimewaletea. Nina mambo mengi ya kuzungumza, but it depend na energy ambayo mnanipatia. Imagine watu 800 sio 900 mko hapa. It's only 20 people ambao wameshare peke yao. Peke yao. Peke yao. Ah, Chebu. Thank you. Be blessed. Mungu akubariki. Asante sana. Shukran. Sogeze kamera namna hii. Guys, tap tap the screen. Na wasubiri nyinyi. Mushare live, mtap tap tufike target ya 100K. Then twende nalo. Tofauti na hapo tutaendelea kupiga story namna hii. Mimi sio shida zangu. Ni kawaida, it's very normal. Sasa unigithaiga kwani? Ah, ah. BK sorry, usitugombanishe haki. Kwani unasema hivyo? Niwagombanishe wapi? Na wagombanisha na waambia reality. Tatizo lenu mnapenda tu kuwabembeleza. Mkifika huko mnakanyagwa, mnakanyagwa, mnabaki kama namna gani? Hapa kwangu mnawabembeleza mpaka we msinilete. Tugombanishe. Usinikumbushe. Nina stop. Stop Nina. Haki TikTok hii. Haki ya Mungu aliyekufa. Aliyekufa alitangulia. We hapana. Imagine Nina ako zake Kayole na mtu ambaye yuko Kilimani hajui mambo ya Nina ni nini. Akileo nina mambo mengi ya kuzungumza, nina mambo mengi but hiyo mood sina. Muniike kwenye mood. Stop. Stop Nina. Nina stop. Stop. Alhamdulillah Rabbil Alamin. We, mambo ni mengi TikTok. Anyway, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. But no. Let me leave it. Ooh, Shami. Thank you, my darling. Thank you, Abujubuju. Thank you so much. I really appreciate you. Thank you. We alipitia mazito jana huyo. Nyakwari amekoma. Nyakwari jana alikoma. Lakini mtakuja kuniambia huyu demu naye ako sawa. Huyu demu, lakini kwani naanza kuzungumza sasa hivi? Mtapuru guys.
Kwa sababu najua nikishaanza kufungua mdomo kuzungumza, it means nimeenda nalo, nitasahau kwamba tuna target, lazima tufike before nianze maongezi hapa. To tap tap the screen, tunafika 100K. Nina, stop. Alipitia magumu jana, alikunywa pombe za kutosha. Nitaongea baadaye. Mcheze kwanza na live goal before mambo hayajachangamka. Mutapuru, together we gather. Together we gather guys. Na wasubiri nyinyi. Alafu sijui nikawashe ile taa kule au niwashe niache. Thank you so much. BK, kaa chini ujue vile nitapata tarimbo ya Bwana. Yaani mimi nikae chini nijue namna utapata tarimbo ya bwanako. Utamu mupeane huko. Niendelee kuumia na nyege nilipokaa hapa. Na nikae chini nikupangie namna ya kupata tarimbo, si ndio? Unaniona mimi matiti yako, si ndio? Lakini Mungu, mimi mbona mimi napitia haya? Mbona napitia haya? Kwa nini mimi? Nikae chini nitafakari namna utapata tarimbo ya Bwana. Au labda naota. Kwani Mwiti umemaliza game? Naona umejoin hapa. Mpasuka macho. Lakini leo umecharaza. Mpasuka macho. Mpasuka macho nakuambia mapema. Birthday yangu tarehe 28 Disemba. Ole wako this time around ujifanye uko busy, ujifanye haupo, ndo tutajuana. Nakuambia mapema. Umenielewa? Ujifanye uko busy busy, mara si niko wapi, sijui imekataa kurecharge mkunduo, ndo nitajua. Hakuna event yako hata moja nishawahi kosa. Event zako zaidi ya 10 lazima nijitokeze. Na kuambia mapema ujiandae. Macho kama siafu, kichwa kubwa kuliko kongolo kongolo. Thank you. Nimekuandaa kisaikolojia mapema. Na umeingia pala ndo nakupa ukweli inaitwa nakupa reality mapema. Lazima nikuone kwa event yangu. Wewe unacheza na Mwiti. Mwiti alifatwa na nani? Huyu mwanamke anaitwa nani huyu? Huyu mwanamke alikuwa na gift nani peke yake? Anaitwa nani huyu mwanamke? Anaitwa nani huyu dem? Fanush. Fanush. Fanush akafunga safari. Huyu huyu mpaka kwa Mwiti. Alipofika pale kama Fanush Opulent wa nini? Ushasikia na mzungumzo Opulent? We mwachane na hilo jina. Hiyo ni jina kubwa. Jina linajiheshimu na mambo yake, achana naye. Thank you. Fanush alienda kwa Mwiti. Unajua Fanush alikuwa anarusha kama Lions kwa Mwiti. Akaambia Mwiti, nimekuja. Unajua sasa nina celebrate, sina birthday, sina kitu. Mwiti akamwambiaje? Kwa sasa najaribu kurecharge nakataa, lakini niko mbali, lakini meanwhile nitakuja. No, niko mbali, kwa hiyo nimeshindikana, kwa hiyo I'm so sorry. Guess what? Kabla hata game haijaanza, Mwiti alikuwa kwa Fanush pale akichua low comment section akicheka. Fanush na jicho lake la kumanina anajiuliza, huyu sasa aliniambia hatopatikana, mbona yuko hapa hakutuma hata roses ngo? Mwiti anakuwa na watu specific ambao anawagift. Kuna watu specific wake. But December hii, December inakuwa ni ya kwangu, nataka nikuone Mwiti. Nataka kujua tofauti. Mimi nimesema this time nataka kugundua, nataka kutoa mawe kwa mchele. Yaani nijue nani yupi, huyu ni nani, huyu ni nani yani. Nataka kugundua, yani kuna vitu nataka kuvigundua tu hivyo yani.
But hata hivyo mimi namuelewa, alikuwa na game mbili. Sasa asingetoka huku then aje huku yani. Na huyu Fanush naye alifanya mambo mengi. Unakuwaje support wa mtu mmoja afu unaika birthday? Una akili kweli? Hata mimi nilikuwa nakwambia cheza na live goal unakataa. Unanifuata kwa inbox unaniambia naogopa. Bosskhan nikikugift nitacharazwa. Lakini at least mimi nilikukujia. Sikukumbuka kwamba uliniambia kwamba ukinigift utacharazwa, but nilikuja mzima mzima ngwa. Nikakuonyesha kwamba maisha hayaendi hivyo. Hey, BK, najua uko hapa, najua uko hapa Fanush nakwambia. Na hata Mwiti penye Mwiti yuko hapa namwambia ukweli, si huyu hapa. Nampa reality. Na hii mnani yangu mbele imejaa. Guys, kuna nini mbona nani request yangu imejaa? Mbona hii request nini imejaa hii? Inaitwa nini guest? Hawa watu zaidi ya 100 ngapi mko kwa guest? Mnataka? Mnataka nini? Mbona guest imejaa? Haya, shuka, shuka. Jishushe kwa hiyo guest. Shuka. Hao mnataputapu mnajikuta mmeingia huko. Eh? Imejaa guys. Mimi ndo naona hapa watu wamejazana hapa. We hakuna unga we. Una we unao. Anyway, hatujafika 100K. The way mko very slow. Anyway, ukiandika unga na kublock unga wewe umenipa hiyo pesa ya unga. Holundi. Huyu ni nani? Ngoja nipeleke mtu Shakahola. Thank you. Mimi huwezi kuwa haujanifollow na unapata audacity ya kuja kukomenti kwangu. Kama hujanifollow na nikagundua hujanifollow afu nimeona umecomment, moja kwa moja jahanamu na kupeleka jahanamu bila nguo. Ushakuwa unaingizwa jahanamu ukiwa uchi wa mnyama. Yaani uunguzwe mpaka mafuta ya kutoke, mengine tutumie kukaanga chips. Unapata wapi audacity? Haujanifollow unakuja tu na comment. Hivyo ndivyo kunaendaga. Oh my goodness. Oh. My darling. Sweetheart. Allah. Barikiwa Bujubu. Jamani. Pitia magumu. Thank you sweetheart. Abujubuju. Kumbe uko hapa chini ya maji. Makofi kwako. Asante sana. Barikiwa. Mungu akubariki. Barikiwa mpaka ushangae yani. Mama nakufa. Shakahola wahedi yo. Mama yangu we. Dubai yo, Dubai twazija. Dubai twazija, Dubai twaja. Dubai by train. Dubai tumefika, hodi hodi habibi. Habibi Ikram, come to Dubai. Abujubuju sweetheart brother. Thank you. Thank you, mashallah. Mungu akubariki na kuzidishia ulipotoa. Endelea kufanikiwa, endelea kuushangaza ulimwengu na mafanikio. Nuru ala nuru. Shukran jazila. Haya, kamsalimie bosi wangu Rosso huko. Nataka kumsalimia bosi wangu wa zamani huko Rosso. Nimwambieje sasa? Ndio umenituma, nishafika, niko Dubai. Masalam. Niko Dubai already. Nimwambieje? Muniambie niongee naye direct. Nimwambie? Thank you. Thank you so much. Mungu akubariki pia kuzidishie. Nimwambieje? Mwambie tuna miss. Ngoja nimpigie.
Lakini namba yake haipo. We acha kuni. Namba yake sina. Unajua namba alichange namba, sijui. Shiro alituambiaga namba alichange. Ngoja tu nitume message. Hello. Hello mfalme. Mfalme wa wafalme. Bosskhan hapa, baba lao, kipenzi cha watu, sauti ya dhahabu, kipenzi cha warembo. Habari za siku mfalme. Yaani hapo ni kama naongea naye. Sasa kwa sasa niko zangu Dubai, mashallah, alhamdulillah, tabarakallah. Tunakuombea kila la kheri, Allah kurejeshe kwa amani kama una uwezo wa kurudi. Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Usisikie maneno ya watu. Sisi tupo. Tulikupenda kwa roho moja tupo. Wengine walikutumia vibaya, lakini Mungu yuko na wewe. Kwa sasa niko Dubai. Nimefika sasa hivi, nimefikishwa na gari ya asubuhi na sio ndege. Ni maajabu sana. Dubai, nimekuja na Dubai by train. Sasa niko desert hapa. Naomba muje mnipokee, mnipeleke Jumeirah, Abu Dhabi na sehemu nyingine. Mfalme, wewe ndio mfalme tunayekutambua, wengine ni fake. Ndio. Unarudi lini? Allah akufanyie wepesi kwa kila kitu, rudi salama. Wamekumisi sana wananchi, ndugu jamaa na marafiki, wamekukumbuka sana, ndo wamenituma hapa comment section niweze kukujulia hali na kukuambia kwamba wamekumisi sana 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 sana. Allah akujaze kila la kheri, akufungulie milango ya riziki, akupe hitaji la moyo wako. Naam. Habibi, habibi, alhabibi. Alhamdulillah. Maa salam. Haya. Nina stop. Sasa taarifa zimeshafika, si ndio mlivyonituma? Nimefanya vile. Haya, sijampiga hizi. Si naona mmemiss by the way. Naona mmemiss. Yeah. Makofi lakini, makofi. Makofi. Makofi kwangu. Mna wazimu. Haya, tuongee kilichotuleta sasa. Ngoja nipandishe kwanza akaunti. Akaunti ya chai iko wapi? Kuja hapa. Mama yangu we! Mama yangu we! Mama nakufa. Mama shikilia hapo. Ashikili shikili Dubai. Dubai by train. Tumefika. Makofi. Makofi jamani. Na hiyo ni gift yangu pendwa. Mnajuaje? Mungu akubariki akuzidishie. Shukrani sana. Igwe. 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 Jamani, mnanipeleka Dubai ghafla bin vu, niko ndani ndani. Na hapo inaniambia hiyo iliyokupeleka mwanzo imekufikisha na hiyo ni ya kukurejesha. Usipotee ukakosa nauli ya kukurejesha. Kwa hiyo hapo ni sasa nimeambiwa nauli ya kwenda ndo hiyo, ya kukurudisha ndo hiyo. Makofi tafadhali. Thank you, very important. Mungu awazidishie mlipotoa na endelee kuwapa baraka tele kwenye maisha yenu. Sina zaidi ya kusema asante, asante, asante. Unapendwa sana kipenzi cha watu, of course. Alhamdulillah, namshukuru Mungu pia. Sina ubana mtu, roho yangu ni nyeupe. Au hizo chuki zinatoka wapi? Anyway, habari zenu sasa. So before ya kuweka ni is nani nini hizi mambo za birthday. Wewe acha kuna mema mambo ya Uganda. Uganda inataka kuchukua Indian Ocean. Najua Museveni ni adui. Museveni aliingia watanifungwe yo, ndugu zangu na mama yangu, shangazi yangu, mjomba wangu, anko yangu wako Tanzania. Kidogo niongee kitu. Nikakumbuka kwamba nikiongea tu hapa wanaenda kufungwa makende usiku, vinembe wanaenda kutupwa kwenye bahari ya Victoria. So lazima ni protect.
Naweza nikaongea mimi lakini wao wakajikuta huko Victoria wakiogelea bila uchi. Hapana, we niache. Wacha kuniandikia ujinga, mambo ni mengi. Mama Samia amekasirika. Ogopa Mama Samia akija yeye anakuja na kung'oa meno. Ye ni kubaya. You have to protect your nani. Niongee hivi ghafla nije nisikie ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mna akili kweli? Hebu kwanza na mimi nijiweke picha yangu kwanza hapo nipendeze. Nitaweka nani zenu za birthday muda si mrefu nikichangamka kidogo. Nikichangamka ndo nitaweka flag za birthday. By the way, tarehe 15 tuna birthday ya Meru Priti na Meet the One. Inshallah tujitokeze kwa wingi tuende tukawasupport. Ni watu wetu ambao hutusupport siku zote yani. Thank you, very important. Inasemekana taarifa za ndani kwamba si mnajua, unaona Bukoba Tanzania, kuna boda ya Uganda na Tanzania kule Bukoba. Mutukura, kunaitwa Mutukura, si Mtakura, sielewi hapo. Hapo hapo. Sasa inasemekana kwamba huyo president wa Tanzania ameenda biashara na Museveni. Anaitaka Bukoba irudi Uganda kwa sababu zamani Nyerere aliwapiga Waganda mpaka akaichukua, so anataka kujirejeleshea. Na si hivyo tu, anakuja kupiga mpaka Kenya. Jana usiku inasemekana wanajeshi kutoka Russia wamejazana kiasi hichi na nani mbalimbali. Ni kwamba kuna vita inakuja. Kwani nyinyi hamuoni? Mambo ni mazito. Museveni anakuja kutuchanganya, na sijajua kwa nini Russia imeingilia kati, na maana kuna benefit ndani mwake. Yaani nyinyi hamshangae kwamba katika East Africa miaka zaidi ya 60 Tanzania ni nchi ambayo haijawahi kupigana vita, kuingia kwenye vita mambo ya mauaji. Kwa nini sasa hivi? We ujiulizi, kwa nini sasa hivi ndio watu wanakufa? Ulikuwa ukizunguka Afrika nzima, ukifika Tanzania wanakuambia ni nchi ya amani, tunadumisha uhuru na umoja. Lakini ninavyoongea na wewe watu 17,000 vijana wanazikwa, wengine wamefungwa kwenye magunia, wengine wako baharini. Ni kubaya. It is too much information. Mdomo koma, funga mdomo. Puh, nimefunga. Si nikajikuta ndugu zangu wako hapo, si nikaharibu. I have to protect my people. Kuna mambo lakini yanaendelea sio mazuri. Imagine je, nisikie Subaru umewafuata shangazi yako matiti yamekatwa, anko yako makende yamekatwa, kisa na mkasa, wewe ndio tatizo. Nijikute Mama Samia, mimi simo kwenye mambo yenu huko, mpigane mpaka muuane, but unachokifanya pia sio kizuri. Unamuuaje mtu meno? Ngoja niongeze sukari, ngoja ni inject. Unachukua mpaka pasi ya moto. Unachoma makende ya mwanaume na pasi ya moto. Makende yanachemka mpaka yanapasuka. Unajua mauchungu. It is too much information. Oh. Tunapitia magumu. Ama kweli wanaume tumeumbiwa mateso. Tumeumbiwa mateso. Guys. Na meno yanang'olewa na hiyo kitu. Inaitwa nini? Price. Meno ni mazima kabisa. Price inachukuliwa. Inashikishwa meno nga. Vurukutuku sha sha. Unabaki kibogoyo kama ulivyozaliwa. Hebu niingie kwenye mood, niachane na haya mambo. Politics sio mambo yangu. Hiki mliopo hapa, habari za tangu jana, mnaendeleaje? Mmeshindaje? Mambo ni vipi? Natumai kwa upande wangu mko salama kabisa. Tuweze kumshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Kuna wengi ambao tuliokuwa nao jana, lakini kwa leo hawapo tena. Sio kwa ujanja wao au kwa uwezo wao, ni Mungu amepanga. Tumpigie Mungu makofi, tumwambie asante kwa uzima siku zote. Kama unaamini Mungu kuna mahali amekutoa na bado unapumua, unaendelea vizuri, usisite kumwambia asante Mungu. Usisite kumwambia Mungu kwa kuwa Hapo ulipo sio kwa uwezo wako, ulipitia magumu na leo alikufuta machozi. Ni asante Mungu siku zote yani. Mwambie asante Mungu kwa kila ulichonipa, kwa neema, kwa kidogo ulichonipa na kikubwa ulichonipa. Hicho hicho ni kwa afya yangu, ni kwa heri yangu. Wewe ni mweza juu ya kila kitu. Mwambie Mungu asante. Kwa majina naitwa General Otis Jabondo, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, sukari ya warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, a lawyer with my professional kizungu hicho, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Otiso Mutiso, Mr. Onsare, ukipenda nite Kipruto Luto. Yote ni majina yangu na makofi kwangu tafadhali. Kama wewe ni mgeni umefika sasa hivi hapa, tafadhali tap tap the screen and share the live haraka sana, tukiendaga na uweze kufollow the host kwa akaunti zote mbili tafadhali. Majirani, majirani popote mlipo duniani, baada ya kuzunguka hapa na pale, mambo yanasemekana kwamba Hana Benta, mwanamke mrembo lakini mfupi mwenye afya njema, yasemekana kwamba mrembo huyo hivi karibuni, panapo majaliwa ya Mungu, anatarajia kujifungua mtoto wa kiume. Na hapo hapo kuna mambo yalikuwa yamepelea kabla hajarejeshewa au hajatumiwa pesa. Yasemekana kwamba alikuwa anatafuta mtu wa kusimpu naye. Ndipo mwanamke huyo mwingine aitwaye Nyakwar Janeko aka Nina Sitopu akaamua kuingilia kati na kumwambia Hana Benta, hakikisha unasimpu kwa bwana aliyekupa mimba. Majirani, maneno si ya kwangu, ni maneno ya Nyakwar Janeko. Wachukue maiki tukienda nalo.
Lakini sasa mimi nitasimpia nani?
Surudi tu kwa bwana yako ule mwenye ako na ulimi mzito kama nyoka.
Bwanangu, ngoja. Nilifanya harusi lini? Hebu ngoja niulize maadhe kama kumewahi pelekwa kuku nyumbani.
Lakini
Simu yangu iko wapi?
Hana, mbona hii mimba yako ipendi baba yake?
Guys, sinapenda bwanangu kabisa. I love my man so much. Like I'm so addicted to him.
Hey.
Ama una date culture na sijui hatujui.
Oh please, I don't do boys, Nyakwara.
Hata wewe upendi wanaume wadogo wadogo. Nilisikia mahali mwanaume mwingine akisema eti wewe hujui kupika, unajaza chakula supu, lakini you are very entertaining woman.
Sio sijui kupika, ni juu sijawekwa pete, Nyakwara. Kwani mtu unaenda kupikia mwanaume na kumfulia manguo?
Ala.
Nyakwar, mwache apumzike, si muwache, tutakaa na yeye hadi asubuhi. Nana akamwambia anataka kulala. Nitakaa na yeye hadi asubuhi. Nana akamwambia anataka kulala, afadhali mimi nakaa na yeye.
Hapo hapo ndipo Nyakwar Janeko aingilia kati na kumwita Samiri kwamba ni mwanaume mwenye ulimi mzito kama nyoka. Na hapo hapo majirani, ndipo Hana Benta alisema kwamba anampenda mume wake, ili mradi mpaka sasa hatujui mwanaume mwenyewe ni nani, huku akituambia anamtaita, lakini hatujaelewa. Wambea wanazidi kuchanganikiwa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Aidha ni majirani popote mlipo, hapo hapo mwanamke mmoja aitwaye Cindy Baby aka Malaya wa kizamani mlokole wa sasa aka maji baharini nyota nyota otesha nyota, aamua kuingilia kati na kudai kwamba katika wanaume wote ambao aliwahi kuwa nao anammisi sana Broki Broki kwa sababu yeye ndo anajua wapi pa kumfikisha. Aidha, mbali na hayo, amezungumza mambo mengi na kumzungumzia Cobra. Mambo ni mengi, masani machache. Events kwa karatasi. Trisha Khalidi ndiye ana habari zaidi. Popote ulipo Trisha, mkaribishe malaya wa kizamani mlokole wa sasa Madamu Haria atueleweshe ni kitu gani anakimisi kwa huyo Miguu Tipsy.
Same person you are chasing out of your house.
It was mimba, ilikuwa mimba yawa. Mimi nikiwa na mimba nakuanga violence.
Sikia.
It was ball. Comment section mnitetee.
King.
Ehe.
Alikuwa anachukua pesa kwa wamama ananitreat.
Ala.
You allow your man to do that?
Yes, mi nilikuwa namwambia nataka do, but hakuna kitu angeweza fanya.
Eh.
Like alikuwa like, oh God baby, I miss him by the way.
King Monster alikuja kwa salon yangu, ni mali safi, unajua kuchagua.
Najua si ndio, na ako na tetanus. Yeah, ana cobra.
Wait, what do you mean?
Ako na tetanus. Yeah, ana cobra. Yaani kitu yake ikikuingia, unasikia ni mtu anakudunga shindano.
Eh.
That's tetanus.
Na Cobra?
Cobra ni ile kubwa. Huyo waja.
So nani ndo ako na Cobra?
Mambo ni mazito.
Janabi, my former ex.
Ala.
Na wewe unapenda gani?
It's high time nirudi kwa tetanus because
Unajua umenifanya vipi nijaribu kufikiria ya mtu wangu niseme tena samadiko.
Tapuru guys, tapuru.
oh God, Cindy.
Alafu nikakumbuka mimi maji.
Baada ya hapo ndipo Trisha Khalid amua kuingilia kati na kusema kwamba maneno hayo si mageni, kwa hiyo haelewi tetanus ni nini na cobra ni nini, kwa sababu yeye bado ni virgin au vagina au virgin hiyo. Hapo hapo majirani, hiyo yaonesha kwamba malaya wa kizamani bado hajaridhika au mlokole wa sasa hajaridhika, hawaja move on na mwanaume ambaye aitwaye King Master, na huku bado akiendelea kwenda nalo na Cobra aka Cobra ya nyoka. Aidha, twende na mudi haraka haraka. Gigi Dola kutoka Uganda aka Mixer Kenya ana mambo mengi ya kuongea kuhusu Cindy. Gigi Dola, maiki kwako tafadhali.
The day that you accused me without no reason. Since the day that you accused me without no reason. Hati Gigi Dola anataka viewers. Eh? Ati you want to work on your body. Which body do you want to work? You will remain with that body. Hiyo mwili yenye uko nayo ndio tunataka. Eh? Wewe mwenyewe una pesa ya kwenda kutighten kuma, utatoa wapi pesa ya kuunda mwili? Where are you going to get money if you cannot tighten hiyo miau yako imepasuka karibu inafika kwa mashimo ya matako? In fact, mimi nachukianga Cindy.
Mtume
Tangu ana nimesikia ametusi Bosskhan. Ati Bosskhan penyu penyu punda. Ati mtu ako wewe Cindy, we kumanina kumanyoko wewe.
kanyaga.
Mtoto una tabia zimeoza.
Ala pepeta.
Eh? We mwenyewe ati uko na mtoto mmoja, si uko na watoto watatu. You have 3 kids and you are denying those kids. Unakubali mmoja juu ni mdogo. Mtoto wako wa kwanza nasikia ako P7, ako class 7. Mtoto wako wa pili ako class 5.
Niliambiwaga hiyo chai.
We ni mzee, sema we ni mfupi. Height ndio ina.
Ala,
It is what it is. Alafu kanakaa hapo. Jana nimekuona kwa hiyo live umesikia vibaya. Wenzako wamevaa mawigo wamependeza, uko na malaini umeaibika.
nilipewaga hiyo chai lakini si kweli.
Umeaibika.
Kumbe ni watoto.
Tulisikia unatuletea kiwete, tuletee kiwete. Kwani ukileta kiwete, ukilala na kiwete na tusu, kuma ni yako, content yako ni ya kudinywa.
Ni watoto watatu. Anyway, ni focus.
I'm 26 years. Najua ati wacha nikuambie Cindy, by the way, for your information.
Too much information.
Mzazi mamako angejua angezaa malaya hangekuzaa. Wacha nikuambie, mamako angejua nenda kuzaa malaya hangekuzaa. Sasa ukiambia mwenzako ati very soon utaitwa grandmother, nani akubali? Nani afurahi? Kwanza nani, wacha niwaambie, gold is gold. Gold. Oh, thank you Jackie. Old is gold.
Hapo.
Old is gold. Kuna wenye Brian Chira alikufa akiwa mdogo. Kuna watu wengine hapo wamekufa akiwa mdogo. Mnakuja kututisia hapa ati wamama wazee, wamama wazee. Kwanza mimi mzee jamani, shoga yangu mimi mzee, mimi ni mzee. Maana kuwa na watoto watatu si mchezo. Alafu kwa tofauti chazo nikuambie, mimi na deal na mababu.
Ndio.
Unasikia? Mimi na deal na mababu. Sasa tofauti yako na wewe na wanawake wengine, wanawake wanatafuta wanaume wanawapea pesa, wewe unatafuta wanaume wenye utakuja wachezee wakikuwa na kupitishia wanakudinya kipochi manyoya wakikupitisha mpaka kwa mikundu ndio upate pesa.
Mikundu tena. Mambo ni mazito.
You women, you should respect old women in this TikTok. Mwache kushinda mkititia wa mama wazee, wa mama wazee, wa mama wazee, wa mama wazee. 26 years old, you are a mature person.
Okay.
Last year you are 26. 2023 you are 26. 2024 you are 26. 2025 you are 26. Countini 26 last year, that means alikuwa 20, 20, 23 alikuwa 26.
Kwa 42.
24 akakuwa 27.
No wonder.
25 ako 28 years.
Mama.
At 26, 26. Even I mean my hiki kisichana hiki kinapenda masifa.
Ala. Kumbe ni ya juzi. Kanyaga.
Mimi mwenyewe nimetoka kazi, shoga yangu, hebu niko
Mambo ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo msanii kutoka pale anaitwa Gigi Dola amua kuleta chai na kumwambia Cindy Baby kwamba wacha kuficha watoto uliokuwa nao na kuonyesha mtoto mmoja kwa kamera. Na aidha Gigi Dola ameongeza chumvi na sukari na kudai kwamba haiwezekani tangu 2020 una miaka 25. Huyu mwaka baada ya kugundua kwamba watu wameamka kila siku uko 25, umeamua kuongeza mwaka mmoja. Kwa ujumla yasemekana kwamba Cindy Baby aka Shangazi aka Kipochi Manyoa malaya wa kizamani, yawezekana akawa na miaka 42 au 42 years, kwa sababu hata ukimtazama haiwezekani kuwa eti atakuwa na watoto watatu kwa age ya 26. Ukistaajabu ya Musa utayaona makendi ya Pita Kioi. Woto woto ni aliposikia micharazo special, huku akidai kwamba bado napumua lakini nitajibu mapigo baadaye. Cindy Baby huyo malaya wa kizamani mlokole wa sasa alikuwa na maneno kadhaa ya kuongea kuhusu Gigi Dola. Tuweze kumkaribisha pia tumsikilize.
How are you ng'ombe ya Museveni? Ng'ombe anabweka, amebweka ma. Guys, ng'ombe ya Museveni amebweka for how long? Hmm? Amebweka for how long? How are you ng'ombe ya Museveni? Ng'ombe anabweka, amebweka ma. Guys, ng'ombe ya Museveni amebweka for how long? Hmm?
Hapo hapo Cindy Baby ndipo alipomtukana Gigi na kumjulisha na kumjumuisha na President Museveni akidai kwamba mambo ni mengi, woto woto sina nguvu. Majirani, changamkeni, changamkeni, kumekucha. Tap tap the screen and share the live, kwa kuwa mambo yanahitaji ufanusi, ufanisi zaidi ili tujue namna kunavyoenda. Sijahang, tulieni. Nimepokea chai. Anaitwa nani? Alizaa, anaishi Amerika. Huyu hapa. Hui. Guys, tapur, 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 tapur. Okay. Kunazidi kuwaka moto, mambo ni mengi, masaa ni machache. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Majirani, mambo yanazidi kuwaka moto pale ambapo Don Gray alipoamua kuachwa na mwanamke wake, huku mwanamke wake akitembea au akifanya mapenzi na kazini wake. Yasemekana kwamba mwanamke huyo alikuwa amechora tattoo kwa mkono, tattoo original, tattoo ambayo si ya kufutika mpaka milele, na hapo mapenzi yameisha. Ndipo Cindy alipoingilia kati na kusherekea namna ex wake ameachana mpenzi wake, na huku wakidiscuss namna hiyo tattoo namna itakavyofutika. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Chukueni mic.
Matuchga.
An tatu no malit na. Tatu.
Wada, na hiyo uchungu yote.
Na hiyo uchungu
Gore.
Yawa, ok adwa nyiero nyathi Nyawanda. Ang'o osetimore?
Ah ah.
Sasa hivi tumefika kwa ile chapter ya nini?
Hapo ameongea kwa Kijaluo. Usigadia ne arapati kwa maana yake utajua, usinichanganye hapo comment section. Anamaanisha nashukuru Mungu nilijua hiyo siku itafika ya ex wangu kuachika. Endelea.
Inaitwaje?
Jaluo wuonwa gi Don yawa.
Nyis Dono calm down yawa.
Owinjo giwerewa gi dem. Mago jok ma gisenore duge. To tatu no ema lit na ya tatu. Koro odhi keto gwenge to keto
Sasa hivi mtu anaimba hivi.
Na hapo Pamela pia anasema sasa hii tattoo ambayo imechorwa ya miaka na miaka itakuwaje?
koso
Ndo kinachoniuma zaidi, hii tattoo itakuwaje? Wewe moderator, mkumbuke tuna kitabu chetu cha translation, hakihusu mtu mwingine. Wewe unakuja kuandika uongo hapa, nitakugongesha matiti kwa ukuta haraka sana. Ondoka, we ni mgeni na hii platform.
Mtu anaimba hivi.
Kata winjo ka Don nowacho ni onyuole nyaka
Apenji simu ya nini? Tony wuonda baby ni era. Hey.
Oh, mapenzi kilio.
Jachien
Hapo ni nyimbo ya Kijaluo ambayo inaimbwa hapo, aberegea nini aninana. Maana yake anamaanisha kwamba kwa Kiswahili nilijua mapenzi kilio, nenda muulize mwenzio. Kwa amebadilisha, amechukua Kiswahili akaeka kwa Kijaka. Thank you. Ehe.
donje kitwa kethera wa mama.
ndoa.
Tomi mit mar hatari.
Aha.
Anyway, Don, usijali bro. All will be well. Umesikia? Inakuwaka hivyo.
Now, Jaluo, what I wanted to confirm, to Leah.
Ah.
People might think that I'm chasing clout ama niko na ujinga.
Not clout chasing, it's true.
Tulia, tulia sis, tulia. De tulienda na wewe out bro.
Ah.
Nilikuonyesha text ama sikukuona? Sikukuonyesha.
Ah. Ah.
Ya yule kijana.
Ya yule kijana, cousin.
The soko ya ulinionyesha hiyo.
What was the text saying?
Baada ya hapo, bila kupoteza muda na kupoteza muda zaidi, tunataka kujua hiyo tattoo ya huyo mwanamke alichora kwa mikono. Baada ya hapo ataifuta iwe vipi? Chukueni mic, tumechoka.
Tatu si shida, hizo zilikuwa
Chukua mic.
tatu si shida.
Umesema ilikuwa fake tattoo.
Haikuwa fake, it was permanent.
Okay, tuambie. Don anasema uli introduce kwa mother fake, ukamdanganya makuzo wako, kumbe we unaleta hadi machali, ukanini ukadamp hadi mtoto wako eh.
Ala, ala, kumbe
Pamela,
Yeah.
sitadanganya anything hapa social media. Unaona vitu Don anasema?
Uh-huh.
tapuru guys, tapuru.
Kama kuna evidence zote atoe. Yes, nilimpea fake mother. It was not a fake. Mi niko so close to my auntie than my mom. Of which
Hapo hapo majirani, yasemekana kwenye mapenzi ya Don Gray na mpenzi wake, mpenzi wake aliamua kuzunguka na kumletea mama feki na kumwambia kwamba huu ndo mama yangu, na kumletea wajomba feki, ma uncles kwenye hiyo ndoa waje wasimamie kila kitu. Leo siri zinamwagika sasa, fungukeni zaidi. Ehe.
anajua hivyo.
So ulimwambia auntie.
Umeconfirm ni fake mother.
Ah.
Yeah, Don Lee.
Listen, shut up.
Don, ulishaongea, nyamaza please.
Mother for hire.
Yeah, Miss Don, continue.
Guys, tap tap the screen.
So huyu msee alikuwa like, unaona siwezi meet up na msee alafu that time nataka mi ni introduce to my parents. Mi sitaki disappointments.
Ala.
Did I introduce you to my parents or not?
Mama.
Don, wait. Don, please.
No, amesema alikuwa na ngoja ni meet na msee, msee ni matako yako.
Ulishaongea part yako.
Eh?
Ulikuwa unataka kumeet na msee.
Nishushie watu kwa guest guys.
Did I introduce you to my real parents or not?
Don, why are you so hard?
Moderator, nitoeni watu kwa guest.
So wacha aongee juu wewe ushaongea part yako ya okiling. We uo enbe. Mwache aongee ye pia. Eh. So, Miss Don, let's continue.
So unaona Don alikuwa na si hata ati Don alitakanga kuongea na mama yangu. Don mi nilikuwa nampeanga huyo auntie yangu amuongeleshe. That's my auntie she's also my mom.
Yeah.
Na being that sikuwa nampea ati ongeleshe mamangu. Unaona jana nimekuwa kwa huyu Don. Don mwenyewe akaniambia we had a disagreement juzi. Don mwenyewe akaniambia anataka kuspeak to my biological parents. Mimi nikamuelewa hadi nikatoka jana huko morning.
Eh.
Nikamwambia kama unataka kuongelesha wazazi wangu, let me go home then we sort out things venye utafanya nini, utakuja then you guys meet.
Ala.
Sasa kidogo kidogo, yes, my mom is around, yes. Nikamwambia kama naweza kuja leo, akaniexplain, akaniambia there's no how anaweza kuja, inataka mpango. Mi pia nikamwelewa, nikamwambia it's okay, the day you will be ready utaniambia ukuje. Nikamwambia very simple. So whatever is bringing issue hapa, Don amenipigia, brother yake amenipigia, brother yake akinipigia akaniambia chuori duari, nikashika call. Akaniambia aje, unaweza kuja kwa nyumba? Mi nikasema ni sawa.
Eh.
Nikatoka kwa anti yangu place nilikuwa Nyalenda, kupanda bike nenda home. Msee anasikia niko kwa bike, ameanza tu mimi naenda kufanya umalaya. I was going to change. My brother is here. Riza kwa hapa, mnaweza muuliza. Nimempigia nikamwambia nakuja home. Nipata amenifungulia gate.
Eh.
Unaona huyu brother yako tukimpea time aseme ukweli, atakusurprise because he's even tired of ujinga zako na kumfix kila siku. Si ni yeye ulimtext ukamwambia aseme yule Matoni kazini yako.
Ala.
Kama anadanganya si yako hapa.
Ah. Thank you. Eh.
Listen, shut up Don.
Ah.
Pamela.
Shut up tena.
Mimi ni mwana, mimi am a lady, si ndio? Hakuna venye naweza chukua. Okay, Mato was my cousin, was a family friend. Nikamwambia ni mtu mwenye tumegrow naye. So I was taking
Why did you introduce Mato as your cousin to me?
Eh.
That is the first thing.
you introduce wewe you introduce even sister
Hebu eleza public. Ambia public. Ambia public kwa nini ulimuintroduce as a cousin.
sister
Kumewa.
Yeah, waacheni kumpigia guys, ama na credit.
Ambia kwa nini ulimuintroduce as a cousin. Sema.
Yeah.
Pamela. Mr. Wadanganya.
Why did you jibu swali, huyu motherfucker jibu swali.
Let me
Why did you introduce your a family friend as a cousin?
No, don't, please.
Eti motherfucker.
Muuliza kwamba brother yako, we Pamela usini limit na kudrop.
No. Quiet in the code.
Usini drop, usini limit. Hadi ambie public kwa nini aliintroduce cousin
Ah,
Miss Don una hang, Miss Don una hang,
family friend as a cousin.
Mambo ni mazito haya.
hatukusikii.
Mambo ni mazito.
Let me talk.
It is too much information.
Sai, yes, nilikwambia Mato is a family, is a cousin. You that.
moderator, wewe unataka kunidrop hizi live yako moderator na.
Mambo ni mengi TikTok, masani machache. Ukifa na depression umejitakia mwenyewe. Ndipo mwanamke huyo aliruka kiyesu Yesu kipetero petero na kudai kwamba alileta mother for hire na uncle for hire, cousin for hire, ili mradi aangalie mapenzi yanaelekea wapi, na huku yasemekana kwamba hata hajajua itakuwaje kuhusu tattoo ambayo amechora ya maisha jina la Don Gray kwa mkono. Kupata burudani, tap tap the screen and share the live. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Aidha ni majirani, bila kuchelewesha, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndipo mwanaume huyo aitwaye Samiri aamua kucongratulate Hannah Benta na kudai kwamba ako proud, ako very proud kupata mtoto nchini Kenya. Samiri, pua kama ya nyoka, jitokeze uweze kuzungumza.
And for me, a lot of good things have happened. For the first time, I'm going to have a kid in Kenya. That's unheard of. I never saw that day coming. So I'm going to have a kid in Kenya this year. And then a lot of personal stuff also have happened, some good stuff. So yeah, very happy.
Ah, ah.
Rich Kid, how are you? This year, nikachuana na Rich Kid, is a good boy. Ameingia army, is a good friend. Tulichuana na yeye this year ama last year? Ni this year, I think. This year ama last year? I think last year. Yeah, so this year a lot of good things have happened. I don't know about you, but I'm very happy with 2025. I can only be excited for 2026, but this year has been just more than a blessing.
Tapuru guys, tap tap.
Other than that one time, yenye nimeshikwa, this year has been just more than a blessing.
Hadi papachuni.
Spend time with Sabrina, spend time with Mbirikimo, I spent time with who again? And then some new friends. I met them on TikTok. I met Akina Ila. I met Mashemeji Sangu. I spent some time with my brothers. Hey, it was a good time. It was a good time. This year was a good time. Nikameet na Akina Nyakwal.
Tapuru guys, tapuru.
Nikameet na Nyakwal, nikameet na Collins.
Oh.
Who else did I meet with?
Napitia magumu.
Yeah, we had a good time. I had your opposite of mine. Mimi hata Sioni ikiisha. Rasta Queen, hatukukutana na wewe. Hopefully tutakutana na wewe 2026. Tena.
Mambo ni hayo, mambo ni kama mnavyosikiliza majirani popote mlipo, pale ambapo Samiri aka Pua ya Nyoka amua kujitokeza na kudai kwamba anafurahia 2025 vile namna alipiga threesome pale kati, anafurahia wanawake wote ambao amekutana nao na anafurahia kwamba ako proud kuwa na mtoto Kenya. Amezungumza maneno mengi, mwisho wa siku ulimi ukamtoka, tukapigia ambulance kutoka Minnesota iweze kwenda moja kwa moja kumpiga sindano za kurudisha ulimi ndani, kwa sababu bila ulimi lugha zote zinapotea, iwe Kizungu na lugha zingine za Kiswahili na lugha zingine ambazo anazozijua ambazo hazieleweki. Bila kuchelewesha, twende kimbikimbi haraka sana. Tunaomba pole, Mungu amfanyie wepesi sista yetu au kipenzi chetu Madam Boss Akothee, popote ulipo. Sisi kama majirani kipenzi, mimi kama jirani mwema, kipenzi cha watu, tunakutakia kila la heri. Mungu aweze kukuponya kwa yale ambayo unayapitia. Majirani hivi kadhaa sikupenda kuleta hii habari zaidi. Akothee ni mgonjwa, alilazwa hospitali, akawa ni mgonjwa sana sana sana, na pale kati hakukuwa kunahitajika mtu aina yoyote kwenda kumtembelea, so tuweze kumwombea zaidi na zaidi. Naona anaendelea vizuri, na kwa sasa ana uwezo wa kutabasamu na kucheka na maisha yanaendelea. Siku zote tuombeane kheri, na Akothee popote ulipo, Mungu akuonekanie uweze kupona kwa uharaka, uje ulee watoto wako, kwa sababu wanakuhitaji zaidi kuliko binadamu wanavyokuhitaji zaidi. Aidha ni majirani, moto unazidi kuwaka kati ya vita ya Diana Rose na mwenzake aitwaye Dhadhadhadha Anko Anko. Mambo yanazidi kuwaka moto pale ambapo Diana Rose alikuwa na mengi akiadresi kipenzi chake wa zamani aitwaye Ndindi Ndindi aka TikTok Drama aka Kalewa. Ndipo Diana Rose aliongea maneno yafuatayo. Diana, chukua maiki.
I'm going to address TikTok drama directly. And this is gonna be the last thing I'm telling you. TikTok drama. First of all, guys, let me tell you, there is no business that TikTok drama has in Gilgil. Hana.
Hana.
Kama ako nayo, I'm daring her alete permit awaonyeshe. Hata serial number awaonyeshe ya liquor license. She has no business. She never opened a business at all. None whatsoever. Sawa sawa. Let me make that clear because it's important for the people that raised money. Watu wangu ambao walimpatia pesa. I'm sorry to break that news to you.
Kanyaga.
She never opened any business, Hannah.
Ala.
And that's just the truth. There is no liquor license and
Yaani baada ya kuchanga pesa mkasema mnamfungulia biashara ya pombe. Leo hii mnatuambia hakufungua biashara, hana kitu. Haki tumeibiwa. Mimi simo, lakini pindi pipe wala uko.
Avena Chelagat. Hakuna. Not even under her sister's name. None whatsoever.
Ehe.
Tumeelewana? And there is no aunt of hers that died.
Ala.
Sawa.
Nahitaji
I'm making that clear so that the people
meanwhile tukiendelea nahitaji hatimi guys. Everyone tuma hatimi, tuma hatimi. Nimepata nani pale? Nitumeni hatimi tafadhali.
who might think na mwenye anataka nimpatie evidence kwa my supporters wakuje na watumia. Hakuna hata moja. Sawa sawa. That is work that I did. Now, let me tell you TikTok drama. I have heard that you've gone live to say that kitu kikufanyikia ni Diana Ross. My friend, stop pretending na mimi hautanitumia kama mboka. Umesikia?
Ala.
You cannot use me as mboka. Take responsibility for the lies that you sold people on TikTok and you deal with your shit. Ati unajifanya ati umeenda kuchukua OB. Unachukulia nani OB? Badala ya uchukulie wanaume wenye wanakuachanga huko kwa mitaro OB. Mimi utanichukulia OB?
Kwa mitaro.
Like mimi niko USA. Unanichukulia OB kwa nini? What for?
Ala.
I gave you money. I have simply told you that stop parading yourself and lying ati unajifanya ati sijui mental illness na sijui zagazaga zenye unaletanga hapa ati the fact that you're mentally ill does not make you or give you the power to come here and use your mental illness to manipulate people.
Ala.
Umesikia? Hata mimi TD niko na mental illness. Nimekuambia. Na mimi najilinda. I'm taking care of myself. So I've said it again.
Kapu.
Tell your people wenye wamekuzunguka Umesikia? Wakupeleke, you get the help that you need. Wacha kufuatana na mimi.
Haya mambo ni
Wacha kujaribu kugain sympathy ndio upate pesa. I know right now unatafuta pesa.
kumbe.
Unataka kutumia jina ya Diana.
Eh?
Ati ho, Diana ati sijui ati sijui kitu ikinifanyikia. My friend, don't try to use me as mboka.
Ah, ala.
Don't. Kama ulishakunywa pesa, ukilala kwa mitaro, it's okay.
Ndio, ndio.
Sawa, nasikia ati unasema ilikuwa ni gift. Gift ulikunywa ukamaliza. That's your business. Sawa, na nimekuomba tafadhali usiende ukajipige ngumi ama ujipige kichwa kwa ukuta uletee watu kwa TikTok. Tafadhali, don't go and hit your head kwa ukuta ukuje uletee watu kwa TikTok.
Eh?
Ati alafu uanze kujifanya ati ulikuwa umefuatwa na watu.
Ala.
Msiende mkapange wakora wakupige makofi huko kwa kona kama umelewa, ukuje uletee watu eti umepigwa, ati unafuatwa na watu. You will not succeed this time. Oh, you will not.
Eh.
None of you is going to use me for mboka. Sahi nimerevuka kweli kweli. Hamtanitumia kama mboka hapa. Hi Planet, how are you doing my love?
Too much information, guys.
Umesikia? So usiende ukajipige ngumi ama uende ukajikate mguu ama uende ukajifunge plasta kwa mguu kuja useme eti oh, because that's what you're planning. Guys, the plan is ati watu waende wakajipige ama watu waende wakaburushe wakuje live wafungue live vile eti kuna watu wanamfuata.
Eh, eh, eh. Ah,
Umesikia? Hiyo ni mpango wanapanga the next one, eti kuna watu wanamfuata, kuna watu wanamthreaten. Nimewaambia hapa mipango ilipangwa ili watu wakuje wafungue live waseme eti wanakuwa threatened. Ni vile nililetewa information before.
ah.
Eh? Unasikia? So saa hii ninawaomba usiwahi kujiumiza, uende ukajifunge plasta ama utafute boyfriend akupige kofi ukuje useme eti ulikuwa umetumiwa majambazi na Diana Rose. Chekesha. Ha. Haita work. Unasikia? If you have a drinking
Mambo yanazidi kuwa mengi pale ambapo Diana Rose anatuma salamu za rambirambi kwamba usije ukajigongesha ndindi ndindi, usijigongeshe matiti kwa ukuta na baadaye ukasema kwamba umetumiwa majambazi kuja kukumaliza. Aidha amesema kwamba wewe ni kalewa ndindi ndindi aka TikTok drama, eti wewe ni kalewa, kazi yako ni kulewa na kuanguka kwenye mitaro mbalimbali, huku ukinywa maji machafu, wanaume pia wakikudandia. Bila kuchelewesha, kutoka hapo nikaingia upande wa pili nijue namna kunavyoenda. Nikakuta anko aka Dhadhadhadha aka ulimi mzito, huku akizungumzia watoto na watu. Nyani haoni kundule, na ikumbuke kwamba Dhadhadhadha pia yeye husema kwamba huwa hatusi watoto, lakini hapa pia kuna namna alikuwa anarusha mawe. As long as vita si ya kwetu, kazi yetu ni kusikiliza. Dhadhadhadha dhadha, chukua mic
Wake wakiwa Walmart.
Yeye huyo. He's the one who did that.
Ati wewe na watoto nani aliletea nini watoto wa Jacqueline Ombewa hapa? Thank you. Ukijaribu ati sasa wameparara, wako ndio watoto. Kila mtoto wa mtu ni unaona venye unaona watoto wako wanang'ara kama malaika. Huwezi waweka na mimi niseme wako wanang'ara kuliko wangu.
wa Diana.
Kila mtu na watoto wake. Au wa Jacqueline wenye uliona wameparara na Okaru wako ya $1 Walmart.
Eh,
Eh, ehe,
Eh? Hao pia ni watoto wa mama zao.
ah,
Koma. At my babies, my babies, they are shining like sijui nini nini nini. Oh, that is the reason why ulikuwa unawashare. So ulishare watoto wako juu ni wao ndio malaika kuliko wengine, ndio ukashare kwetu.
Kwani watoto wetu ndo anamaanisha
ah,
Kwa hiyo inamaanisha
wazuri bu.
Ati
Anamaanisha watoto wetu si wazuri, wake ndo wazuri. Eh.
ah.
ndio nashanga. Okay, wakati uli nini? Ebu kuna vile jana ulikuwa unaongea sauti inatokea. Na watoto wake wakiwa Walmart.
Yeye huyo.
Hapo hapo Dhadha pia aliamua kuongea kwamba wewe, yani alikuwa anarusha mawe kudai kwamba eti Diana aliwahi kuchanganikiwa akiwa Walmart akatupa watoto wake. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia hii mambo ya watoto kwa sababu it's very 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 sensitive, nilishatoka huko, lakini vita yao bado iendelee kuchangamka. Sisi kazi yetu ni kunywa chai. Aidha ni majirani, bila kuchelewesha, makofi kwangu tafadhali, makofi makofi, nikiendelea.
Nimesema makofi kwangu nikiendelea, kwa sababu lazima makofi nijipe, kwa sababu najua kuna mahasidi, kuna mashetani yananiangalia hapa na mengine yako chini ya maji, yanasema ukijana huyu kumaanina, yananitukana. Najipigia makofi. Najipigia makofi kwa sababu siku zote kabla ya kupewa congratulation, hakikisha unajipa congratulation na uendelee na maisha. Si kila anayenitazama ananipenda, pia kuna maadui wapo, lakini wanaonipenda ni wengi kuliko. Hapo na baada ya vifo vingi kuendelea majirani, yasemekana kwamba Geoffrey aka Madam Emeka kutoka Germany aka Lefietus kutoka Germany anadai msimtishie na mambo ya kufa. Kwa hiyo watu wasiendelee kula chakula, wasiendelee kuenjoy, msimuletee. Hayo yalikuwa ni maneno ya Geoffrey. Amesikitika na maneno ya kumwambia Geoffrey watu wanaomboleza, akasema haiwezekani, lazima nizungumze. Geoffrey, wapashe sasa.
Safari marefu. Ah, hiyo tumetoka masafari marefu.
Eh?
Ah, hiyo msiniambia ati because watu wamekufa tutakula. Yaani tu na sisi tukufe. Mimi kwanza nitakuwa nasema ui, kuna hapo ugali na mboga hata ingii vizuri na meza. Nina meza hapo hata ikuwe ni mtu family amekufa. Si, nitalia but chakula lazima ingie ndio nipate nguvu ya kulia. Ah. Mimi sio ule mtu yani niko na roho ya ati nisikule ati sasa nimeisha nguvu. Ai.
Huyu ni mshenzi huyu.
Ah.
Apate nguvu ya kulia.
Alafu tukose hata kuchukua kabia kukunywa.
Eh.
Aha, chakula lazima kwanza. Mi wakipakua pale nikiona sijashiba vizuri naenda tena nawaambia kiumneza niongeza kidogo, yaani mwili ilikuwa imekataa kutoka juzi.
Ala. Kwenye matanga hayo.
Nikamwambia mwili hata mimi ilikuwa imekataa. Chipo, welcome. Thank you my dear. Thank you German machine. Thank you. Asante my dear. God bless you. Guys, follow hao watu wanatuma hata roses na wao wanataka kufollow. Wachana watu.
Hapo hapo anamaanisha kwamba before ya kwenda kwenye matanga ya wenyewe au kwenda popote, hakikisha unakula unashiba, ili ukianza kulia usije ukafenti kwenye matanga. Anarudia tena, anadai kwamba hivi Geoffrey anadai kabla ya kwenda matangani hakikisha ule umeshiba, at least ukianza kupiga mayowe uanze kupiga mayowe huku umeshiba, ukifenti moja kwa moja, at least tumbo likiwa limeenda nalo. Aidha ni mapenzi yanazidi kuwaka moto pale ambapo Cindy Baby aka Malaya wa kizamani aamua kuingia romantic love na mpenzi wake Cobra Cobra, huku akituambia namna anabembelezwa na chokleti na huku akidai kwamba yeye ako tayari mume wake aendelee kuchiti na watu wengine as long as anamjali na kumpa utamu kwa kitanda. Cindy, chukua mic.
Janabi osechuoya ich to Janabi bembeleza akanyathi guys, naletewa ngoa mpaka chocolate. Mimi Janabi akinikosea ananileteanga chocolate, chocolate ya 500. Hadi King Master hajawahi niletea hivyo. Bwana yangu ananileteanga chocolate ile tamu. Guys, hadi nikikasirika mimi lazima nicheke, nawaambia ukweli. Mi napenda Janabi. Siku hizi ni romantic na maua, maua yangu siko hapa. Unataka muone? Maua yangu
Naishiwa
Maua yangu imejikunja by the way. Tulikosana, aliniletea maua na chocolate ndani. Unaona? Imeshaisha by the way. Aliniletea. Tukikosana nikimpata na makosa kama ni yeye, ananileteanga chocolate. Hata juzi. Alafu mimi sikujangi social media. Mimi sipendi ni mtusitusi social media. Tukikosana nikikasirika na kunywa maji mingi. Tukikosana na Janabi na kunywa tu maji mingi nikikasirika mpaka hapa.
na
Sio kama King Master yule nilikuwa nampiga.
utaharisha.
Na kunywa maji mingi mpaka hapa nasikia kutapika, then najifunika na blanketi. Nazima simu zote. Then na rest for 5 hours. Nikiamkanga tu pup ananifanyia.
Ameshabisha babe. Ai, haki bwanangu ni romantic. Oh God. Anafanya hivi kwa bedroom. Babe, nimekuletea kakitu. Oh God, nikiangalia ni chocolate bwana. Ai. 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 Ona najidanganyanga mimi pia nadusha kara. Hiyo siku ilikuwa juzi, ilikuwa lini?
Anadusha kudusha karani.
Tukitoka Jawa by the way. Hiyo siku sasa Monday. Janabi ananipenda. Janabi osechuoya ich. To Janabi bembele.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, ukistaajabu ya Musa utashangaa ya duniani. Woto woto nipeleke na nyimbo yangu pendwa ambayo pia watu wangu wanaipenda, watu wangu wa familia yangu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.